Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya ujumbe kutoka kwa mashekhe na ukaenda kwa ndugu yetu huyu Harmonize. Kama Muislamu tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, amejirudi na ameshuhudia, kwa maana ametoa shahada hadharani kabisa, na sasa tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Kiukweli nimetubu. Kutubu ni siri binafsi, nimefanya kwa ajili ya moyo wangu ambao okay, usikute nimekosea, kwa sababu haiwezekani watu wote ambao wanasema wakawa hawana akili timamu. Naamini kabisa wana akili timamu, lakini pia wengine ni viongozi wa dini ambao nimeona wakizungumza na kuconsign. Kwa hiyo nategemea kila mtu ambaye anaona hii video ajifunze kutokana na makosa yangu. Mwenyezi Mungu hapaswi kulinganishwa. Mimi naamini hamjanikumbusha mimi tu, mmewakumbusha watu wengi, mmewalingania watu wengi. Kikweli niwapongeze sana, na hii inanipa mwamko mkubwa. Nitubu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini nikaona pia kuna sababu ya kuja in public kwa sababu
Haya ndio yalikuwa malengo yetu hasa. Hakuna mtu ambaye alikuwa na uadui na Harmonize, bali tulitaraji kumfikishia yale ambayo tumemfikishia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah anasema kumbusha, kwani hakika ya ukumbusho siku zote utaleta manfaa kwa wale ambao wana imani.
Ni binadamu, mimi ni Muislamu na natumia mawazo muda mwingine na akili yangu ya kawaida kama binadamu kuviangalia vitu na kuvipictualize kama binadamu na kuzungumza pia muda mwingine, lakini pia sio kama mimi niko perfect 100%. Kuna muda mwingine nitazungumza kitu kitakuwa ni uhalisia, lakini muda mwingine nitakosea. Kwa hiyo
Amesema wazi kabisa, mimi ni mtoto wa Kiislamu, nimezaliwa katika kwa wazazi Waislamu. Mashallah, tunashukuru sana kwa Allah. Baada ya yale mazungumzo yetu ambayo tulomsemesha, amejirudi na sasa amekuwa katika orodha ya Waislamu kwa kutoa shahada upya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunamwambia mashallah, tunamwambia huu ndio Uislamu. Siku zote Muislamu anapokosea na akaambiwa, basi huwa anajirudi na kuwa katika hali ya namna hii.
Kuwaomba mashehe wote au watu wote ambao walihisi kwamba nimekusudia kuzungumza kitu kibaya, waniwie radhi, lakini pia watenge muda kutengua dua zao, kwa sababu naamini ni watu wa Mungu na dua zao zinafika kwa Mungu mapema sana. Na basi kama walivyomuomba kwa kuhisi kwamba anakosea, kwa kuona kuwa anakosea, basi pia wamuombe tena kwamba bwana huyu mtu ambaye alikosea, huenda dua zao zimefanya kazi na Mwenyezi Mungu amenipa tena mwangaza wa kusema nilikosea. Kwa hiyo waniombee tena kwake dua nzuri.
Sasa wasia wangu na ushauri wangu kwa Harmonize. Ushauri wangu sasa umerejea katika Uislamu kwa kutamka shahada. Mashallah, jamii yote tunawaambia wakufahamu sasa kwamba wewe ni Muislamu mwenzetu, na inshallah na tushirikiane na wewe katika yale mazuri mazuri ambayo unayoyafanya katika Uislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ushauri wangu katika sehemu ya kwanza, yule ambaye uliokuwa naye huyo anaitwa Push Queen, sijui Posh Queen kwa namna nitakavyotamka, lakini wewe unamjua vizuri Posh Queen, sijui Push Queen. Basi huyu ushauri wangu, hebu muoe kwa ndoa iliyo sahihi kabisa ya dini tukufu ya Kiislamu. Kama huyo Posh Queen ni Mkristo, basi aslimu ili wewe uweze kumuoa, na kama ni Muislamu ndo wepesi zaidi, funga ndoa naye biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Ni hatari sana kukaa na msichana au mwanamke mnazini tu siku zinavyokwenda nyie katika uzinifu, ni hatari sana, kwa sababu zinaa ni katika madhambi makubwa sana sana. Kwa hiyo jitahidi sana Muoe huyo binti insha Allah, ili muishi katika hali iliyokuwa sawa sawa. Kama hilo halitoshi, dini tukufu ya Kiislamu tunaruhusiwa kuoa wanawake wanne. Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mmeruhusiwa, kwa maana oeni katika wanawake wawili wawili, watatu watatu au wanne wanne, iwapo kama mtahofu ya kwamba hamna uadilifu wa kuwatendea haki hao wanawake wawili au watatu au wanne, fawahidatan, hapo sasa una ruhusa ya kuoa mwanamke mmoja tu, kwa sababu mwenyewe umejipima ukaona uadilifu mimi sina katika hali ya namna moja au nyingine. Kwa hiyo hebu msilimishe huyo Posh Queen na umuoe, kama jinsi ambavyo tulivyoona kwa ndugu yetu Bwana Mwijaku, yeye hutuambia wazi wazi alimsilimisha mkewe na sasa amemuoa na mambo ni mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ni wasia wangu na ni ushauri wangu kwako ndugu yangu Harmonize wewe, lakini kadhalika na hata wasanii wenzako wafikishie ujumbe, waoeni hao mabinti ambao mnaishi nao bila ndoa, kwa sababu ni hatari sana kuishi katika maisha ya hali ya namna hiyo. Yani utambulika ubinadamu wa mtu kwa kujitofautisha na namna walivyo wanyama. Mnyama yeye namna alivyo hafungi ndoa, yeye anakamata tu anaingilia. Basi kama na wewe au na baadhi ya wasanii watakuwa katika hali za namna hiyo, kunakuwa na hakuna tofauti baina yenu katika matendo na wanyama. Maanake ukiwa unashika tu binti wa watu, wewe kazi yako unaishi naye kama mkeo kabla ya kumuoa, basi kunakuwa hakuna tofauti baina yenu na wanyama katika matendo ya hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hebu jitofautisheni na namna walivyo wanyama. Waweni hao wanawake, inshallah kheri itakuwa vizuri. Na kikubwa kabisa nikwambie, sisi kama mashehe hatuishi na wanawake vimada, bali tunaoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tena alhamdulillah tunamshukuru Allah, katika watu ambao wanaongoza kuoa wanawake wazuri wazuri ni mashehe. Yani humkuti shekhe kaoa mwanamke wa ajabu ajabu, anaoa mwanamke pini hasa. Kinachowafanya wake zetu msiwaone katika hali za namna hiyo ni yale mavazi ya stara ambayo wanavaa na kujistiri. Lau kama tutasema wake zetu na wao wajiachie kama mlivyo nyinyi, subhanallah, naamini hata inawezekana ulokuwa nayo ukasema huyu kwa mke wa shekhe fulani hawezi kuingia katika mazingira ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu Harmonize, kwanza tunafurahi sana na tumeingiwa na faraja kubwa sana kwa wewe kurejea.
Moja ama nyingine, niseme tu huenda pengine nilipitiliza kufikiria ikanipelekea kusema nilichokisema. Kwa hiyo niombe radhi kwa yeyote ambaye alipata maneno yangu au aliona maneno yangu, lakini pia niwakumbushe au niwaombe kwamba kama uliniombea dua mbaya, basi sasa hivi uigeuze nia mbaya, dua mbaya na kuniombea dua nzuri, kwa sababu nimetubu kwa Mola wangu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iwapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza mtu mmoja tu miongoni mwa wale ambao waliopotea kupitia katika mikono yako, basi Mwenyezi Mungu anasema ina haki au inapaswa kabisa kwa mtu huyo ajengewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala nyumba 1000 katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa wewe kurejea katika dini tukufu ya Kiislamu, tunaona fahar kutokana na yale maneno ambayo tuliyasema, kwa sababu tunaamini Mola wetu ataturidhia sisi pamoja nawe inshallah. Yale makosa mengine mengine ya zalal kuteleza teleza, basi inshallah jitahidi kufukia mabonde biidhnillahi alkarim. Kuhusu suala la muziki, kuacha muziki ni khiari yako mwenyewe, kwa sababu tunafahamu muziki wa hali ya namna hiyo ni haramu, lakini kadhalika swala la muziki ni madhambi yako wewe na Mola wako. Tafakari vizuri, usiache kusali, nenda misikitini sana, hata kama unafanya maasi ya namna gani, huenda Allah akakuongoza biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.